Mtazamaji ambao mnatufuatilia katika vipindi vyetu vya Morning Light vinavyokujia kila siku asubuhi kutoka Gilgali Mwanza. Naomba tena asubuhi ya leo ni wakaribishe katika kipindi hiki cha Morning Light cha siku ya leo, na mimi ni Askofu Eliab Sentozi wa kanisa la Gilgali. Mungu wetu ametuamsha salama, neema yake iko pamoja nasi, na ninaona utele mkubwa wa baraka za Mungu kwenye maisha yetu, na naona utele mkubwa wa neema ya Mungu juu ya maisha yetu, na naamini kwamba Mungu atatutangulia katika mambo mengi ambayo yako mbele yetu. Mungu atakuwepo kutetea na kutusaidia. Na mimi nao ujumbe wa neno la Mungu kwa ajili ya kukuongoza na kutembea nao katika siku hii ya leo. Naomba tuusome katika kitabu cha pili cha Samueli sura ya 7. Nitasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Ikawa mfalme alipokuwa akikaa katika nyumba yake, hapo Bwana alipomstarehesha asiudhiwe na adui zake waliomzunguka pande zote, mfalme akamwambia Nathani nabii, angalia sasa mimi nakaa katika nyumba ya mierezi, hali sanduku la Mungu linakaa ndani ya mapazia. Nathani akamwambia mfalme, hayafanya yote yaliyomo moyoni mwako, maana Bwana yu pamoja nawe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ujumbe naotaka kuzungumza na wewe msikilizaji na mtazamaji wa Morning Light, nataka kusema Mungu akikwambia fanya yaliyomo katika moyo wako, utafanya yapi? Mungu akikwambia fanya yaliyomo kwenye moyo wako, utafanya yapi? Wakati huu Daudi alizungumza na nabii wa Mungu wa wakati huu aliyokuwepo nyakati za Daudi, jina lake Nathani. Akamwambia jambo, lakini hakumwambia makusudi kwa nini anamwambia maneno yale. Akamwambia, mimi nakaa katika nyumba ya mielezi, alafu sanduku la Mungu linakaa katika mapazia. Alafu akaishia hapo. Hakusema kwa hiyo nataka kufanya kitu fulani, hakusema. Lakini Nathani nabii akajua huyu mfalme hakusema jambo hili bure. Amesema jambo hili bure, amesema jambo hili kwa sababu kuna jambo anataka kulifanya. Kuna wazo tayari analo moyoni mwake. Nathan akajua moja kwa moja, mfalme huyu amesema nyumba yangu ni ya mierezi, lakini nyumba ya Mungu ni ya mapazia. Basi akaishia hapo. Lakini Nathan akajua hii si bure mfalme kusema sentensi hii. Amesema hivi kwa sababu ana jambo liko kwenye moyo wake, ana kitu anatamani kingefanyika na angekifanya. Basi Nathan hakuuliza, kwa hiyo mfalme unataka kufanya nini? Hakumuuliza hilo. Yeye akaenda straight, kaenda moja kwa moja akamwambia, najua kuna jambo moyoni mwako, hilo lifanye. Bwana yuko pamoja na wewe. Ukifanya hilo ambalo najua liko kwenye moyo wako, Mungu atakuwa pamoja nawe. Sasa najua hili jambo la namna hii au swali la namna hii lipo kwa kila mtu. Ana jambo liko kwenye moyo wake, na hilo jambo kama Mungu angeruhusu ulifanye, ndipo tungejua moyoni mwako kulikuwa na jambo gani. Wakati fulani wana wa Israeli, Biblia inasema Mungu alipokuwa akiwasafirisha aliwapitisha jangwani, kukawa na njaa, kukawa na kiu na kila aina ya kitisho kule jangwani. Biblia inasema alifanya hivyo kuwajaribu ili aone nini kimo mioyoni mwao. Mungu alikuwa anajaribu mioyo yao, ajue ndani ya mioyo yao kuna jambo gani limo. Lakini pia kuna mtu mwingine pia ambaye naye aliambiwa na Mungu, omba utakalo nikupe. Jina lake anaitwa Sulemani. Huyu naye alipoomba jambo lile, hekima, busara, ufahamu wa kuongoza watu wa Mungu, Mungu akamwambia, kwa kuwa jambo hili lilikuwa moyoni mwako. Maana yake yule mtu alipoambiwa Omba utakalo ni sawasawa na kusema aliambiwa sema lililoko moyoni mwako. Kwa akasema lililoko moyoni mwako, ni kama aliambiwa tamka lililoko moyoni mwako. Kwa hiyo akatamka lililoko moyoni mwake. Sasa wengi tuna mambo mioyoni mwetu. Leo Mungu angekuwa amesema kila mtu fanya lililoko moyoni mwako, tungeshangaa. Kuna watu wangefanya mambo mazuri ya ajabu, wanayo, wanawaza wataanzia wapi kuyafanya, hawajayafanya. Wanahofu namna ya kuyafanya, hawajayafanya. Hawajiamini kuyafanya, hawajayafanya, lakini wanayo mioyoni mwao. Lakini kadhalika kuna watu wengine wana mambo mabaya mioyoni mwao. Kama Mungu si neema yake ingezuia. Mungu akisema kila mtu afanye lililoko moyoni mwake, inawezekana hata jamii zikaparaganyika saa hiyo hiyo, kila mtu akiamua kufanya lililoko moyoni mwake. Makanisa yatasambaratika mara moja, watu wengine wakifanya yaliyoko mioyoni mwao. Familia zitatawanyika mara moja, watu wengine wakifanya yaliyoko mioyoni mwao. Kuna watu wana wake zao, lakini mioyoni mwao wanatamani mke wake asingekuwa huyo, angekuwa yule mke wa fulani. Kwa angeambiwa fanya lililoko moyoni mwake, angekwenda moja kwa moja kuchukua mke wa yule fulani, kwa sababu ndiye anayemtaka, anatamani ndiye angekuwa mke wake. Na akichukua yule mke wa fulani, unaweza kuhisi kitakachotokea, yule fulani mwenye mke atafanya nini? Na huyu mke wa huyu ambaye ameenda kuchukua mke wa fulani, unaweza kuhisi na yeye atafanya nini? Kwa ingekuwa si Mungu anazuia wengine wasifanye yaliyoko mioyoni mwao. Kuna watu mioyoni mwao wanatamani watu fulani wangekufa. Kwa Mungu angesema fanya yaliyoko moyoni mwako akakuruhusu. Kuna watu utakuta sasa hivi wamechukua bastora, wengine wamechukua mabunduki, wengine mikuki, wengine visu, wanaanza kuchoma watu, wanaanza kuua watu. Kwa sababu mioyoni mwao kuna watu wanaona wanatembea, wanasema ingekuwa kwa uwezo wangu huyu mtu angekufa, sitaki nimuona anaishi. Wangeua mara moja, nchi ingeharibika, jamii zingeharibika. Kuna watu mioyoni mwao wana mambo ya ajabu ambao wangeruhusiwa fanya yaliyoko moyoni mwao. Wengine wangewaza mapinduzi hata nchi, wengine wangewaza wizi, wangeharibu, wangevunja. Kuna watu wanaona mwingine na mali fulani wanatamani asingekuwa nayo. Kwa hiyo wangeruhusiwa kwamba wafanye moyoni mwao, wangechukua moto na viberiti na petroli wakaenda kuchoma mali za watu wengine. Maana wanapoona wengine wana mali zile, moyo unasagika kule ndani, moyo unauma mle ndani, wivu unawala. Wangeruhusiwa fanya yaliyoko moyoni mwako, wangefanya vitu vya kutisha, wangefanya vitu vya ajabu. Kwa hiyo swali ndio nalo katika asubuhi ya leo, unapoanza sasa kwenda kwenye kazi zako, unapotaka kuanza kwenda kwenye majukumu yako ya leo, moyoni mwako kuna mambo gani? Kuna mambo gani yamejaa moyoni mwako? Na mambo gani yamejaa juu ya mipango ya kazi zako, juu ya maisha yako? Kuna watu wana mawazo bora nisingeishi duniani. Kwa Mungu angesema fanya lililoko moyoni mwako, saa hiyo hiyo wangechoma visu miili yao na wangejiua. Wengine wangekula sumu sasa hivi na wangejiua. Wengine wangeua waume zao. Kuna watu wangeua waume zao. Kuna watu sasa hivi wangeua baadhi ya watoto wao, hawapendi, wanasema hili toto lingekufa ningeshukuru. Kuna watu wengine wanasema huyu mzazi, huyu mzee angekufa ningerithi mali. Wangeambiwa fanya lililoko moyoni mwako, na hakika wangefanya mambo ya ajabu. Kuna watu wengine wangepindua wachungaji sasa hivi, wanatamani huyu mchungaji angetoka, mimi ndo nikawa mchungaji. Kwa akiambiwa fanya lililoko moyoni mwako, ataanza mapinduzi sasa hivi ya kumpindua mchungaji wake, kwa sababu ndivyo watu ambavyo tuna vitu vingi moyoni. Kuna watu wanatamani kuacha wokovu sasa hivi, wangeambiwa fanya lililoko moyoni mwako, leo hii hii wangeacha wokovu. Baba Mtakatifu atusaidie, Mungu wa mbinguni atusaidie, kwa sababu tuna vitu moyoni mwetu. Dunia ina amani, dunia imetulia kwa sababu kuna baadhi ya watu hawana uwezo, hawana ruhusa, na Mungu amewazuia wasifanye vilivyoko moyoni mwao. Mungu ameweka neema inayowashika, inayowakamata, ili kwamba ikiwezekana Mungu awasaidie wasikie ujumbe kama huu asubuhi ya leo, na halafu wageuke, waondoe zile nia mbaya zilizoko kwenye mioyo yao, waingize nia za kimungu mioyoni mwao. Maana tunaposema moyo, Haimaanishi moyo kama wanyama. Moyo wakati mwingine katika lugha kama hizi unaweza unatumika wakati mwingine kuwakilisha fikra, wakati mwingine kuwakilisha nia. Unaweza kusema yaliyoko moyoni mwako, lakini inamaanisha yaliyoko kwenye nia yako, inamaanisha yaliyoko kwenye mawazo yako, yaliyoko kwenye nia zako na fikra zako, yaliyoko yote. Neno la jumla linatumika, linasema moyoni mwako, yaliyoko moyoni mwako, lakini yako kwenye fikra zako, yako kwenye mawazo yako, yako kwenye nia yako, lakini kwa ujumla tunasema yako moyoni mwako. Mambo yaliyoko moyoni mwako, je, yanafaa kufanywa? Je, ungeruhusiwa yafanye, ungeyafanya? Na ungeyafanya yangeleta madhara gani? Kuna watu wangeruhusiwa kufanya yaliyomo mioyoni mwao, wangeleta baraka kwenye nchi, wangeleta nuksi kwenye nchi, wangeleta vurugu kwenye nchi, wangeleta uharibifu wa kila namna, nchi na mifumo yake yote ingesimama. Wangeruhusiwa kufanya yaliyoko mioyoni mwao. Ndio maana wakati mwingine kuna sheria, hata jamii za kimataifa zinawekeana sheria, nchi fulani isifanye jambo fulani. Kuna watu wana silaha mazito mazito, ni sheria za kimataifa tu zinawazuia wasizitumie, lakini kuna baadhi ya nchi jirani zao wanazichukia. Sheria za kimataifa zingekuwa zinazuia, wangeripua manyuklia mara moja, wakateketeza vile vinchi wanavyovichukia, lakini sheria zinawazuia. Wangeruhusiwa wafanye yaliyoko mioyoni mwao, kuna nchi zisingekuwepo mara moja. Ya ndani ya dakika moja baadhi ya nchi zingetoweka kwenye ramani ya dunia, kwa sababu kuna mtu ameruhusiwa kufanya yaliyoko moyoni mwake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mungu atusaidie katika asubuhi ya leo. Jichunguze, uangalie una nini moyoni mwako. Na Mungu angekupa nafasi ya kufanya yaliyoko moyoni mwako, ungefanya yapi? Kuna watu wangefanya mambo ya kimaendeleo, lakini hawajafanya kwa sababu hawana ujasiri wa kuyafanya, lakini wanayo. Kuna watu wangefanya mambo ya baraka kwa nyumba ya Mungu na kwa familia zao na kwa wake zao na ume zao, lakini hawajayafanya kwa sababu wanaona kama hawawezi kuyafanya, hawana uwezo wa kuyafanya. Kwa mambo kama hayo, Biblia inakuencourage, inakutia moyo kuyafanya, kama ambavyo Daudi alitiwa moyo akaambiwa fanya yaliyoko moyoni mwako, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja, yafanye yaliyoko moyoni mwako. Alikuwa moyoni mwake ana jambo la kumjengea nyumba nzuri kuliko ya kwake, nyumba ya mierezi, nyumba iliyopambwa kwa dhahabu kuliko ile ya kwake. Alikuwa anataka kumjengea nyumba, na Nathani akajua mfalme huyu ana jambo zuri kwa ajili ya Mungu. Akamwambia, fanya jambo lililoko moyoni mwako, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Lakini kuna watu wengine hawana hivyo, walionao mioyoni mwao ni ya uharibifu, na Mungu kwa neema yake amewazuia wasifanye hayo, maana wakiyafanya ataleta baraka kubwa kwenye dunia hii. Mungu atusaidie wote tugeuke tunapoanza siku ya leo, uanze kwenda kufanya yaliyoko moyoni mwako mema, na yale yaliyokuwa mabaya moyoni mwako ya kujiua, ya kuacha wokovu, ya kudhuru mambo ya wengine, uyaache kuanzia leo, uyafute moyoni mwako, yasisomeke tena na Mungu wala Roho Mtakatifu aliyemo ndani mwako asiyasome tena kwamba nayo yako moyoni mwako. Yaondolewe kabisa kwa jina la Yesu Kristo, yasiweko moyoni mwako, na Mungu wa mbinguni akubariki. Amen. Tuombe. Baba Mwenyezi, nakutukuza, nakupa shukrani nyingi kwa sababu umesema nasi tena, umetupa kujiangalia na kujicheki mioyoni mwetu, tumehifadhi nini? Naomba kila mmoja ahifadhi hazina njema, maana katika hazina njema ya moyo wake ndipo pia hutoa kile kilichojaza moyo wake. Lakini aliye na hazina mbaya pia anaweza akatoa pia hazina mbaya. Naomba zile hazina mbaya zote zifutike kabisa na ziondolewe katika mioyo ya watu wa Mungu katika jina la Yesu. Amen.
Niwapo